Karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye sehemu ya pili na ya mwisho ya Citizen Extra, matangazo ya Kiswahili. Bado upo nami nahodha wako Salim Swaleh, na tunaendelea na mjadala wetu hapa studioni. Naendelea kuzungumza na Bwana Ishmael Nyaribo ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na vile vile wakili mashuhuri hapa jijini Nairobi. Vile vile tunazungumza na gavana wa Busia Sospeter Ojaamong na seneta wa Mombasa Hassan Omar. Tulikuwa tunajadili swala la usalama, lakini nataka tuondoke kidogo na pengine nianze na wewe Seneta Omar. Chama chako sasa hivi kinakutana, baraza kuu la chama linakutana kwa ajili ya kuwatathmini na kuwapiga msasa watu takriban 7 ambao wametafuta nafasi ya kwenda katika bunge la Afrika Mashariki EALA. Tunajua chama cha Wiper kinapaswa kumtoa mjumbe mmoja. Sasa kati ya wale wote tunafahamu kwamba wale walikuwa wamependekezwa ama walikuwa wameomba maombi ni mwana wa Kalonzo Musyoka Kennedy. Kumekuwa na matatizo mengi katika swala zima hilo la na baadhi ya wachambuzi na hata upande wa serikali umesema kwamba ni aina fulani ya mapendeleo. Je, unazungumziaje hilo?
In fact nimetoka kwa hilo mkutano wa baraza kuu ambapo lile baraza kuu lote limeamua kuwa ndio jopo la interview. Kwa hivyo tumealika wote saba ambao wamekuwa wako na azma ya kuweza kutaka kuwakilisha Wiper na kuwakilisha taifa la Kenya katika bunge la Afrika Mashariki. Na kwa zile kanuni za uteuzi ni kwamba ule mtindo ambao utafuatiwa na vyama vyote lazima uweke usawa, yani uwazi, transparency, na uwe na demokrasia ndani yake. Kwa hivyo tukawa na uamuzi baada mjadala kwamba kila mtu katika lile jopo, I mean katika baraza kuu, awe mmoja member wa lile jopo. Kwa hivyo baada ya hapo tutakuwa na mjadala juu ya wale wagombea wote saba, alafu tutaangalia kama tutaweza kuwafikia uamuzi wa kipamoja, yani consensus, ama tutakuwa tutaamua tuwe na kura ambayo itakuwa ni kura ya siri. Alafu yule ambaye ataibuka mshindi ndio atapelekwa jina lake mbele. Na kwa hivyo sisi, mimi nilimuuliza hata kijana wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka katika hilo jopo nilipotoka kabla sijaja hapa katika studio ya Citizen, kwamba yeye alizingatia kwamba jambo hili litahuenda likawa na changamoto nyingi. Akasema yeye ameshtushwa na vile Wakenya wamelipokea hili jambo.
Labda ndio.
Yeye alisema alikuwa na azma kama mtu kibinafsi na akaona namna ya kupitia ni kile chama ambacho pia yeye ni member wa hicho chama.
Nataka tu nimuulize wakili Nyaribo kwamba pengine hatua ya mwana wa Kalonzo kuomba nafasi kupitia chama ambacho baba yake ni kiongozi wa chama, kwa mtazamo wako, kwanza ni makosa kwa mtu ambaye pengine baba yake ni mwanasiasa kuomba nafasi ya kisiasa au nyingine yoyote? Lakini pili, je, kuna aina fulani ya kile ambacho kinaitwa conflict of interest katika swala zima hilo?
No, nafikiri vile Mheshimiwa Omar amesema, kila mtu ako na haki kujaribu kazi fulani. Kwa hivyo tusitilie maanani sana eti kwa nini huyu ni mtoto wa mkubwa fulani au ni chairman wa Wiper Party au ni ndugu ya Mheshimiwa Ojaamong ama Omar ama yeyote yule. Hilo lisiwe jambo, kwa sababu hawa watu tunaowazungumzia wamehitimu miaka, wamepita 18, 21, wamefanya kazi fulani, wamemaliza shule, wana haki kufanya kazi. Kwa hivyo tusitilie maanani eti baba yake ni nani. Lakini sasa nikirejelea lile jambo ambalo Bwana Omar amesema, wamekaa pale kama NEC mzima kufanya interview. Nakumbuka ya kwamba wakati uliopita ODM iliketi ikamchagua Mheshimiwa Honorable Joseph Kiangoi akaenda kusimamia East African Legislative Assembly. Huyu ndume baadaye alitoroka ODM, aliwawacha akaingia serikali. So wakati mnaketi chini kama NEC, kwa ukweli msiangalie mtu eti kwa sababu anaegemea tu party au ni mtoto wa mkubwa, kisha mumweke pale, akishapata mshahara miaka kadhaa tena anatoroka. Angalia watu ambao wana maadili ya NASA kwa mfano, ambao hawawezi kutoroka. Huyu ni mtu atakaa asaidie. Unakumbuka kwamba Mheshimiwa Justice Lenaola, now Supreme Court Judge, alikuwa pale akiwa ni Mkenya na ni judge.
Naelewa ya kwamba judge ni mtu ako independent, lakini utaona ya kwamba vile aliwakilisha koti hakukuwa na conflict yoyote na nchi ya Kenya. Yaani anabaki kuwa Mkenya, anakuwa kwenye ile koti na ana represent East African Court Legislative Assembly kulingana na vile Kenya inataka, lakini sio kufika katikati alafu mtu anatoroka. Nafikiria hiyo sio jambo mzuri.
Nataka tuingie katika mjadala mwingine ambao nadhani wakati mahususi wa sisi kulijadili hapa, maanake muda wetu unakwenda kwa kasi sana, na ndio kwa sababu hiyo pengine Gavana Ojaamong yuko hapa. Ni yale yaliyotokea Busia, lakini sio Busia tu, swala zima la muungano wa NASA kujikuta katika matatizo ya ndani ya vyama kwa vyama, wagombea kwa wagombea. Mheshimiwa Ojaamong, katika kaunti ya Busia wakati wa mchujo kulitokea mambo mengi na hata wengi wakawa na majina mengi kwamba kwa mfano maeneo ya Teso Kusini na Teso Kaskazini yakabandikwa jina ya Tharaka Nithi na mambo kama hayo. Unahisi kwamba muungano wa NASA kwa sasa hivi unajikuta katika migogoro ya ndani zaidi badala ya kujiimarisha na kujishajiisha kabla ya kampeni kuanza, kutokana na yale mazingira yametokana na uteuzi
Kulitoka kura nyingi zilifufuka.
Nafikiri yale maneno ambayo yalitokea Busia ilikuwa ya kupotosha, hasa ilitoka kwa wale wagombea vitu tofauti tofauti, hasa wa gavana na pia kutoka kwa waandishi wa habari. Nafikiri Busia inayo sub-counties 7, na yale matokeo yalikuwa yamekuja ya kwanza ilikuwa kutoka kwa sub-counties 5, ikabaki ya 2. Lakini ile 2 ambayo ilipokuja ikabadilisha maneno mengi na ikatangaza ya kwamba labda Wateso walipiga kura mingi kupita wamesajili.
kushinda wale ambao wameandikishwa?
Hiyo ilikuwa maneno ya uongo, kwa sababu kuna wapiga kura ambao wamesajiliwa zaidi ya 60,000 kutoka Teso Kusini na zaidi ya 50,000 kutoka Teso Kaskazini. Ukijumlisha karibu inakuja 120,000, lakini wale ambao walipiga kura kwa jumla ilikuwa elfu karibu 70. Kwa hivyo 70. Kwa hivyo haikuwa hata imepitishwa, ilikuwa maneno ya kupotosha, na tumejaribu kurekebisha haya. Nafikiri hata kiongozi wa chama cha ODM amejaribu kurekebisha haya. Ilikuwa maneno ya kupotosha, sio maneno ya ukweli.
Seneta, ndio.
Lakini maneno ya Busia nafikiri tarehe 8 itabainika.
Kulikuwa na vile vile aina fulani ambayo watu wengi walisema kwamba ilikuwa ni aina fulani ya propaganda. Kulikuwa na ukurasa wa mbele wa gazeti ambao ulikuwa unatoa taswira ya kwamba pengine yule ambaye ulikuwa unashindana naye amejiondoa katika kinyang'anyiro, na ikadaiwa kwamba wewe ulikuwa nyuma ya propaganda aina hiyo.
Nafikiri ilikuwa gazeti la Nation ilikuwa imechapisha kwamba mpinzani wangu alikuwa amehama ameingia Jubilee, lakini kwa hakika bila kusita nitaka kuhakikisha Wakenya kwamba Bwana Paul Otuoma ni mtu ya Jubilee hadi wakati huu, na imebainishwa. Hata kiongozi wa chama cha ODM amejua, hata Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe anajua huyu ni mwenzake kabisa. Hata Uhuru Ruto ambaye anamfadhili anajua ya kwamba huyu ni mwana wa Jubilee. Hata kesho tukienda kotini.
Bila shaka haya ni madai ambayo mimi na runinga Citizen haiwezi kuthibitisha, lakini pamoja na yote hayo, Seneta Hassan Omar, yaliyotokea katika chama cha ODM huko Busia yamejiakisi pia katika chama chako cha Wiper, ambapo hivi majuzi Mheshimiwa Muthama ametoa maneno makali zaidi dhidi ya kiongozi wa chama chako. Na wewe kama katibu mkuu unazungumziaje yanayojiri ndani ya Wiper lakini pia katika vyama vingine vya muungano wa NASA?
Muthama kuibiwa kura na mtu. Muthama alikuwa ako na tikiti ya moja kwa moja, maanake hakuwa na mpinzani katika chama cha Wiper ambaye alikuwa anataka kiti cha useneta. Yale matokeo ya Machakos yalipingwa mara ya kwanza, yakarudiwa mara ya pili. Mimi katika imani yangu ni kwamba yale matokeo ni sahihi kabisa. Mimi nimekuwa na moyo mzito sana kuona yale matukio baina ya Seneta Muthama na vile yale matamshi yake dhidi ya Bwana Kalonzo Musyoka. Hawa ni marafiki wa miaka. Ni watu ambao wamejuana kwa majadi wao, in fact hata wanatoka katika kizazi tofauti na sisi. Kwa hivyo mimi ilikuwa hamu yangu Ni kwamba ingekuwa wametafuta namna na mbinu ya kuweza kusuluhisha hili jambo. Nimejaribu mimi kuingilia kati pale naweza, nimeongea na baadhi ya wakuu katika muungano wa NASA. Azma yangu ilikuwa ni kumpata Seneta Muthama kuja kuwania kiti cha useneta kwa tikiti ya Wiper ndio katika kaunti ya Machakos. Na Wiper kama chama haina nia mbaya wala ubaya wowote na Seneta Muthama. Ya kweli kumekuwa na mgongano wa fikra hapa na pale, hiyo ni hali ya kidemokrasia. Hata mimi sio kila kitu ambacho kinafanyika ndani ya vyama ama ndani ya muungano kinaridhisha kila mtu, lakini katika ile kuwa na jukumu la kipamoja, collective responsibility, unasema kwamba unaweza kumezea mate ama kumeza kukaa kimya katika mambo fulani ambayo hayaathiri kimsingi yale mengine makubwa.
Naam.
Kwa hivyo sisi mtazamo wetu ni kuinua Jubilee, na hatutaki kutatiza yale zile shehena ama yale zile ngome ambazo zitatuweza kutupa sisi kura.
Ndio. Ndio.
Na sifikiri kwamba Raila Odinga atakubali na fursa ambayo Muthama anamtumia yeye kuonesha kama anapigana vita na Kalonzo Musyoka.
Na ni swali ambalo lilikuwa kumuuliza Bwana Nyaribo kabla ya kuhitimisha mjadala wetu. Wachambuzi wengi wanakubaliana kwamba yanayotokea ndani ya chama cha Wiper, yanayotokea ndani ya chama cha ODM na vyama vingine tanzu vya muungano wa NASA, mgongano wa ndani kwa ndani, yanaweza kuathiri hata kampeni za kitaifa za kumtafutia mgombea wa NASA kura katika ngazi za urais. Unakubaliana na hilo?
Ndio. Kabla tuingie hapa nilimuuliza Mheshimiwa Senator, Mombasa mko Bwana Joho wa ODM na Bwana Omar wa Wiper, two strong men. Watu ya Mombasa watafanyaje? Kulingana na maneno ya uchaguzi ambayo yamepita, nafikiri kila mtu amekubali ya kwamba iwe ni Jubilee, iwe ni Wiper, PDP, iwe ni chama gani, walifanya kitu inaitwa shambolic, yani walifanya tu uchaguzi wenye hata wengi wao hawakuwa wanaelewa huko namna gani. Kulikuwa na kuiba, kulikuwa na kutopiga kura kwa sehemu zingine, kulikuwa na makaratasi ya kupiga kura kidogo, kulikuwa na kurudia mara 10, 20 kwa stage zingine. Sioni mtu ambaye hapo anaweza kupinga eti walifanya nomination ambaye iko fair. Lakini Mheshimiwa Muthama, kwa maoni yangu, kama maoni yangu binafsi, hange kitoroka chama cha Wiper.
Ndio.
My own view, angebaki pale. Kwa sababu sasa anaenda wapi? Ataingia kwenye sehemu ya ODM ndio, na ODM bado iko NASA. Kuna in fact kuna shida kubwa sana kwa NASA, na nasema hivyo kwa maoni yangu, kwa sababu kila constituency wamechukua mtu ya Wiper na wako na mtu ya ODM. Na unajua hapo sasa Jubilee itafurahi, itasema sasa hapa hawa wakipigana sisi tunapita na kuchukua uongozi. Kwa hivyo wangekuwa na utulivu na uvumilivu ndio tuweze kuendelea mbele.
Itakuwa bila shaka ni kisa cha vita vya panzi inakuwa ni furaha kwa kunguru. Mpenzi mtazamaji, tungependa kuendelea sana na mjadala wetu huu, lakini ndio basi muda wetu tena umetukatikia hapa studioni na lazimika kulikunja jamvi la Extra awamu ya Kiswahili. Nimekuwa na wadha wako Salim Swaleh. Napenda kuwashukuru wageni wangu, Ishmael Nyaribo ambaye ni wakili mtajika hapa mjini Nairobi na vile vile mchambuzi wa masuala ya kisiasa, Governor Sospeter Ojaamong kutoka Busia, vile vile na Senator Hassan Omar, Senator wa Mombasa. Na nampisha mwenzangu sasa, baadaye atakuwa nayo kwa ajili ya habari zetu za Kiingereza hapo saa 7, lakini mimi nitarudi hapa saa 10 kwenye Citizen Alasiri. Hadi wakati huo, nakutakia dhuhuri njema. Kwaheri.